Mzee Lucas, najua ni wewe ni mzee wa kanisa.
Sawa.
Mimi hiyo nalijua, lakini sasa kwa kuwa nimeshasema Watanzania wameshajua. Sasa na wengi kwa kuwa wazee wa kanisa sio vijana, ndio maana kuna wazee wa kanisa. Kwa sasa hivi kwa wakati ambao tuliopo sasa, ukiangalia na utandawazi na matumizi ya mtandao, unadhani bado familia, hasa zile familia ambazo ni za vijana, mama kijana, baba kijana, wamepata na mtoto pale, baba na smartphone, mama na smartphone, unadhani katika maamuzi yao yanayomhusu mtoto wazee wanashirikishwa? Mzee wa kawaida, lakini mzee ambaye ni kiongozi wa kidini.
Kama nilivyosema awali kwamba kuna gap ya ushirikishwaji na hili lipo hata kwa sasa hivi, na si kwenye eneo tu la masuala ya kidini au whatever, nadhani linakata cross kwamba unaponiambia baba lika lile ana smartphone na nini, kinachoangaliwa pale ni taarifa zilizoko kwenye Google. Watashindana hawa wazazi, mtoto ana Google kupata information zilizomo mle, na huyu naye ata Google ili kuona kama alichoambiwa ni halali.
Ana Google,
Sasa ule sio ule uhalisia, kwa sababu aliyekiweka humo naye aliweka kutokana na shida za kwao.
yani hayo malezi ya kimtandao.
Sasa unakuta sasa huyu uje, tatizo la hiki tunachokiangalia kinahusu ile attachment. Information ya kwenye Google kwanza haina mahusiano na wewe unaye Google, kwa sababu kuna mtu aliyekuwa nayo mahusiano huko. Sasa malezi ya huyu mtoto ana adapt kitu ambacho hakina mahusiano ya kwenu ninyi wenyewe, lakini mnataka sasa yeye aki assimilate, akimeze na kukitumia.
Okay. Akichukue.
Mathalan, nataka kama ni kwamba nanyonya, utagoogle, tunamkamulia, atakunywa kwenye chupa. Sasa hana attachment na wewe, huyu atakuwa sasa, akikuwa atakuwa kwa njia ya Google.
Ya Google. Ya hata tu, mimi
Tutaona.
nimebahatika kusoma nje ya nchi.
Yeah.
Nimekula kidogo chumvi. Kwa enzi zangu mimi mama nilimwambia mama nimemaliza darasa la saba, nataka nijaribu kusoma nje ya Tanzania.
Sawa sawa. So,
Maamuzi hayakufanywa na mimi mwenyewe.
okay.
Aliitwa babu yangu, kaitwa kaka zangu, wakaniambia kapo tushawishi.
Yeah.
Kwa nini? Sasa unadhani kwa sasa hivi ili lipo?
Hilo halipo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kinachoangaliwa kama nilivyosema, maana ni hii dunia, ni Google kwamba ni shule gani ilipo ni nzuri na ina vitu gani and kama tunaweza tuka afford.
Google.
Mwisho wa siku unaweza ukakuta tu mzee unaambiwa bana, tumepata shule mahali fulani. Kwa hiyo ule ushirikishanaji ni mdogo. Tuwe na muda na vijana wetu, wanahitaji ile physical attachment na familia. Tuwape support, tusiwalaumu, maana hawana kitu cha kulinganisha. Na la tatu, tujaribu kuvivaa viatu walivyo navyo, ili kwa kwenda nao pamoja tunaweza tukawa role model wao, na matokeo ya wao wanaweza akawa na faida kwenye jamii.
Tumebakiwa na dakika chache tu za kumalizia kipindi chetu. Kwa hiyo kwa haraka haraka nitampa kila mmoja nusu dakika kuongea neno la mwisho. Nitaanza na mzee Nashon kama sijakosea jina lako. Niambie sasa unawaambiaje wazazi lakini vijana?
Ninachoweza kuambia kwanza, kama nilivyosema mwanzoni, kwamba ujana ni mtaji. Tuwafundishe vijana wetu kujua kwamba kazi ndio msingi wa yote.
Okay.
Na sasa hivi tuko katika kutayarisha nchi ya viwanda. Kama tusipowalea kuwafundisha kazi hao watoto kuja kufanya hizo kazi, nani atazifanya? Kwa hiyo lazima tuwafundishe wajue, wawe na maadili ili waje wafanye kazi hata hivyo vya viwanda. Wasikae na kuanza kuhangaika kutafuta hela kama ndio kitu yani, hela iwe ni matokeo ya kazi.
Okay.
Asante sana.
Dokta, Mzunguko wa maisha ya kila siku tunaoishi lazima yaambatane na wengine. Ni sasa tuna ile mifano ambayo ulikuwa unanipatia ama unatupatia kwenye vipindi vilivyopita. Mtoto ana maisha tofauti jinsi unavyomlea akiwa shuleni, akitoka nje na nyumbani pia anakuwa na maisha mengine. Kwenye maisha ya huyu mtoto nafasi ya wazee iko wapi? Kwa uchache tu.
Kwa uchache, mzee ana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kurekebisha. Kama tulivyosema, mzee huyu anakuwa na package ya kutosha. Yaani yeye naye ametoka utoto, amepita ujana, utu uzima na bado anaendelea. Huyu mtoto yuko hapa katikati tu, kama mzee wangu alivyosema, sio wazee wamepitwa na wakati, bali vijana wamepitwa na wakati.
Ni sisi vijana.
Sisi vijana tumepitwa na wakati. Kwa maana bado siku hadi siku tunahitaji kujifunza yale ya zamani ili kujenga ya sasa, kujifunza ya sasa ili kufikia yale yajayo kwa usahihi. Kwa hiyo mzazi achukue nafasi sasa ya kuangalia mtoto wake anakwenda sawa sawa. Yeye alivyolelewa akawa hivyo alivyo, anaweza kumtengeneza huyu na akawa kama vile au akakubalika kwenye jamii, akafanya mambo yanayostahili kwenye jamii. Maana hapo ndo tunapoliona gap kwamba tunaona kwamba kila mtu analalamika, anashangaa, mbona ikoje sasa hivi vijana wa sasa, watoto wa sasa hivi wakoje, mbona sio kama zamani? Lakini pia nafasi ya wazee sasa, wazee wa sasa wachukue nafasi ya wazee wa zamani pia. Ilikuwa mtoto akikosea anaadhibiwa na mzazi yoyote yule. Kwa hiyo watchers, yani watu wanaomtazama yule mtoto, mtoto anaweza karekebishwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo lazima ajishape, aishi katika umakini. Lakini sasa hivi unakuta mtoto akitoka nyumbani, mzazi wake asipomuona, wale wengine hata wakimuona hawachukui hatua yoyote ile. Sasa hii ni problem, ni tatizo hili kwenye jamii. Kwa hiyo mtoto ni wa jamii na anatakiwa alete tija kwenye jamii na kwenye familia yake. Kwa hiyo watu wote tu, na tumesema sisi tunaishi ni mfumo kama injini ya gari, kama one part collapse the whole engine cannot work. Yani kispare kimoja tukikisumbua kwamba injini zima haifanyi kazi. Hawa wanaoleta uharibifu ni watoto wa watu wengine. Lakini kama jamii tukashikamana, tukahakikisha kwamba sisi wote tunakuwa waangalizi wa vijana wetu kwa umoja wetu, ina maana kwamba hawa vijana watakuwa katika mstari. Kwa hiyo wazazi, walezi, wazee kwa ujumla, na wakati huo kulikuwa kuna kamati hizi za maadili zinazozungumza za wazee. Ukikosea mtoto unaita kwenye kikao cha baba mkubwa, mjomba, nani nani, kwa nini una mess up? Kwa nini unakwenda kinyume na utaratibu? Turudishe vitu vya namna hii. Na mtu alikuwa akiogopa kweli kwamba akikosea anaweza akaitwa na jamii na wazee akanani, lakini haya mambo sasa hivi kwenye jamii hayapo.
Kuna wazee ambao ni wazee lakini kimatendo na kimawazo yao si wazee. Unawaambia neno gani?
Wale wanasema mtu mzima ovyo.
Kwanza niseme tu kwamba wazee kwa umri wa kwangu, tuondoe hofu, tunao nafasi ya kulibadilisha taifa hili na kulijenga kutokana na namna historia yetu ilivyo, maana inasomeka. Na pili, kwa wale ambao hawajauvua ule uzee, basi niwaombe kwamba nao wanatengeneza kizazi kingine ambacho kinatuletea kwanza sasa hivi shida, alafu baadaye kitakuja kuleta shida kubwa zaidi, maana kitakuwa ni mixed grill family, atakuwa na modo ya mahali. Ila niombe tu kwamba uwezo tunao na hata sababu tunayo ya kuweza kulitengeneza taifa.
Mada ilikuwa ni nafasi ya wazee katika malezi ya vijana na watoto pia, na sikuwa peke yangu, nilikuwa na wageni wangu wawili, nilikuwa na mzee wangu mzee Nashon, lakini vile vile nilikuwa na babangu hapa mzee Lucas, lakini kama kawaida nilikuwa na Dr. Ezekiel Kyogo ambaye yeye ni mkufunzi wetu kwenye kila mada, yeye lazima awepo kwa sababu ipo vizuri kwenye sheria, kwenye maadili, kwenye malezi, lakini nadhani kwenye hesabu kidogo, siku tulikuwa tuna mada zetu za mambo ya hesabu hesabu,
Kwenye hesabu kidogo, lakini wataalamu wengine watatusaidia.
Tutajaribu. Mimi naitwa Lucy John Bosco na hii ilikuwa ni meza ya funzo, na kusisitiza tu usisahau kulike Facebook, kufollow Instagram na kutweet pia, ama kutufollow Twitter na vile vile kusubscribe channel yetu ya Meza ya Funzo YouTube. Hii ni Meza ya Funzo. Naitwa Lucy John Bosco. Bye bye.